Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia tarehe 10 Januari mwaka 2022 kuna nchi 183 zenye uhusiano wa kidiplomasia na Vatikani. Licha ya nchi hizi, pia kuna Umoja wa Ulaya, Shirika la Kimataifa la Malta na Tume ya Kudumu ya Serikali ya Palestina. Balozi na mashirika ya kimataifa yenye makao yake mjini Roma kwa sasa ni 87 baada ya nchi ya Belize, Burkina Faso, Guinea Equatoria pamoja na Tume ya Kudumu ya Serikali ya Palestina kuanzisha makao yake mjini Roma. Kuna pia Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu na Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi na wahamiaji. Tarehe 12 Oktoba mwaka 2020, Vatican na Austria zilitiliana saini nyongeza katika mkataba wa saba wa makubaliano kuhusu uratibu wa mali ya kanisa uliotiwa mkwaju na nchi hizi mbili tarehe 23 Juni mwaka 1960 huko mjini Vienna nchini Austria. Tarehe 26 Novemba mwaka 2021, Vatican na Austria zilibadilishana hati za kutendea kazi kwa kutambua kisheria elimu inayotolewa na taasisi za kanisa kama ilivyobainishwa kwenye mkataba kati ya Vatican na UNESCO wa tarehe 25 Novemba mwaka 2019. Tarehe 31 Mei, Shirika la Afya Duniani limeridhia Vatican kushiriki katika mikutano yake kama mwanachama msikilizaji. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.